Mbunge wa Jimbo la Peramiho Jenista Joachim Mhagama, ambaye pia ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, amegawa vifaa tiba kwa ajili ya kituo cha afya cha Liganga. Akizungumza wakati wa utoaji wa vifaa hivyo, mbunge huyo alikuwa na haya ya kusema.
Pale swala lililobaki ni kuwasha umeme. Ukishawasha umeme pale, wakina mama wajawazito wenye matatizo ya kujifungua kuanzia mwaka huu mwezi wa 7 na wa 8, hatutaki waende tena Peramiho wala Songea mjini, wapasuliwe hapa hapa. Madaktari bingwa tunao, serikali vifaa imeleta. Undugu wenu na Samia, undugu wenu na Jenista, undugu wenu na Soko ni undugu mtamu. Hapo vipi? Undugu huu mtamu. Majamanga ga malombi lazima kulipa. Liganga oye! Tumejipanga tayari, vifaa vyote viko hapo hapa. Wataalamu wangu wawili wananisikia, wa umeme na daktari, ni kuwasha, kufunga. Baada ya kufunga, matumbo ya kina mama yatafunguliwa hapa hapa, na sio matumbo tu, tunataka x-ray zifanyike wapi? Hapa. Tunataka yale mashine yanayoweza kuchungulia hata mwana cha kiti kukuona mlione, ifanyike wapi? Hapa. Tunataka ultrasound zote zifanyike hapa. Hamuoni raha? Hamuoni raha Liganga? Hiyo ni serikali ya chama gani? Haya, sasa ndio inakuja uchaguzi, mwambe kwenye bali ngoani na watu wenye ulemavu mkoa mzima na kanda hii nzima tutajenga Liganga.
Hatukuwaza.
Jamani, mliwahi kuwaza?
Hapana.
Tayari tumeshaweka bilioni 1 pale, bado tunaendelea. Awamu ya pili itakuwa na zaidi na yenyewe na kama bilioni 1 kama itafika huko ama pungufu kidogo itawekezwa pale. Pale tayari tunajenga madarasa, tumejenga mabweni. Nimepita kukagua yale mabweni. Ukiingia kwenye yale mabweni utafikiri uko kwenye hoteli. Hayajakamilika, lakini unatamani. Vyoo vizuri. Leo nyie kupitia kile chuo mnakwenda kupata wageni wa kutoka mkoa mzima na nje ya mkoa wa Ruvuma, eti watakuja kukaa Liganga. Nyie Liganga mnajisikiaje? Hii si kuokota dodo kwenye nani limuti la mapotopoto.
Mkuu nakiri kupokea vifaa vyenye thamani ya milioni 300. Huu ni mfano tu, vifaa vingine vipo kule hospitali. Hapa tuna kitanda, kuna mashine za maabara, lakini pia kuna mashine za ultrasound na kuna mashine hizi za mambo ya upasuaji. Tuna vifaa vya aina mbalimbali vipo pale. Kwa hiyo hapa hii ni sample tu, na hapa kuna kitanda kingine cha kutumia wakati wa operation. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, huduma hizo zote zitapatikana hivi karibuni na maabara imeshaanza kutoa huduma. Asante sana.